Hivi karibuni tulikuwa na safari China na ni miaka muda mrefu sana tukukuona ukimposti mtu wako nini. Kwanza tuelezee kuhusiana na yule mtu, mlikutana wapi na mpaka kukushawishi wewe ukaenda kule, na ni kule ndo anapoishi ama vipi?
Kwanza kabisa sikuwa ninatarajia kumpost. That's what I can say. Lakini ni mtu ambaye amekuwa mwema sana kwangu and ni mahusiano ambayo mimi alhamdulillah nina imani nayo, naweza nikasema hivyo. And siwezi nikasema sasa hivi kwamba how we met na vitu vingine, sidhani kama ni sehemu sahihi, lakini naweza nikasema ni mtu mwema sana, na kweli mimi sikuwa comfortable kumposti mpenzi wangu social media kwa sababu zangu mwenyewe binafsi. And huyu, lakini huyu bwana huba lilinizidia, nikamposti mkono sijui kichogo, watu wakamnanili wakamtoa sasa wakamleta. Lakini wakati pia nafanya hivyo nilikuwa najua kwamba kuna uwezekano wa yeye, kwa sababu kuna watu wengi ambao mimi wamenizunguka wanamfahamu yeye ni nani, na pia kuna watu ambao upande wake pia wanafahamu. Lakini mfanya biashara na kampuni zake baadhi nchini France, China na some other countries in Africa, na anafanya vizuri, naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfanyakazi sana, anafanya kazi kwa bidii. Yeah, and kwenda China mara nyingi obviously yeye ni moja ya sababu ambazo mimi zinanipeleka nchini huko, kwa sababu currently sasa hivi yuko kule kikazi, lakini pia mimi na mambo yangu mwenyewe pia binafsi ambayo nafanya kibiashara. Nadhani ikifika wakati sahihi watu wataweza kujua zaidi. Mimi sipendi kusema kitu kama hakijakamilika. Kwa hiyo yeah.
Mlikutana China,
Something like that. Hizo details nyingine huko tutakuja kuzijua mbele ya safari.
ulionekana una baada ya wewe kumposti, yani kama ulimpa umaarufu wa huku Bongo, alafu na kama naye aliupenda kwa sababu akawa anaishi nayo, ila kuna DM zilikuwa zinaingia nyingi za Wabongo wakimcheki na yeye kama wanataka range kwa dada, na wewe ukawa unazisoma.
Kwanza kabisa yeye sio mtu wa mitandaoni, yani sio mtu kabisa ambaye anapenda mitandao, naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza ni mpole sana, nature yake ni mpole sana sana, and kwa sababu tu vitu vishafika mitandaoni na sio siri, ni mahusiano ambayo tupo, kwa hiyo anakuwa hana budi zaidi ya ku embrace it. Sasa zamani alikuwa ana comments, lakini sababu watu walikuwa hawamfahamu, walikuwa hawazioni, lakini alikuwa ana comment anafanya hivyo, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nafahamu, ilikuwa tupo katika in a very peaceful way. Kuhusu DMs na vitu vingine ni kawaida, ndugu zangu nawajua. Ndugu zangu nawajua, kwa hiyo ni kitu cha kawaida I guess. Ni mimi nimepata, huwaga nina access ya simu yake, naweza nikasema hivyo. So yani kusoma DMs na vitu vingine ni kitu cha kawaida.
Ile party China ilikuwa ni ya nini? Tuliona white party ambayo wewe ulialika watu wengi ambao ni Wabongo wanaoishi kule.
Kwanza alinifanyia yeye ile party, na kwa sababu ya anasema kwamba kila nikienda China huwa nakuwa busy na kazi tu na kazi, na yeye pia akasema kwamba afanye party ya kunikaribisha Uchinani, yani official, cause nitakuwa naenda mara kwa mara, kwa hiyo ni bora afanye party ya kunikaribisha rasmi. Na kulikuwa kuna watu wengi tu, hata upande wake walikuwa wengi zaidi. Yes, na tuliweza kualika baadhi ya ndugu zetu ambao wa Tanzania ambao wako kule, tukajumuika, tukaburudika, tukafurahia.
Ilikuwa kama ya watu wangapi? Ilikosti shilingi ngapi?
Siwezi kufahamu kwa sababu vitu vyote alifanya yeye. Yes, lakini ili thamani.
Okay. Ame play part gani kwenye Range Rover yako mpya?
Naweza nikasema kwenye range asilimia nyingi ni mimi, lakini obviously kama mwanaume wangu ana mchango wake. Yeah.
Ambao ni kama vipi, yani asilimia ngapi?
Yeah, I can't say numbers. I can say numbers, but yeah.
Naomba nikurudishe kwenye DM. DM hizo ambazo ulikuwa unazisoma za wabongo ni DM za mastaa ama wabongo wa kawaida?
Yeah.
Na kikubwa kabisa ambacho tulikuwa na DM walikuwa wanamwambia nini kuhusu wewe? Ni mazuri au mabaya?
Wewe unataka kunigombanisha. DM nyingi zilikuwa zinasema shemeji, shemeji, shemeji una baya. Shemeji naomba hela basi. Shemeji usimtese dada yetu. Shemeji ukimtesa dada yetu tutakushamba.
Ndio nilikuwa nimesema hivyo kusema kweli.
Kwenye interview ambayo tulifanyaga ulimsifia mwanaume ambao ulikuwa naye na ukaamini kwamba akienda vizuri anaweza kaa ndo kukuoa kabisa. Ndo.